Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ikhwani fillah, leo insha Allah tutamalizia sehemu ya mwisho ya Fathu Makkah, na darsa yetu ya leo tutaangazia baadhi ya ahkam zilizokuwa zimehukumiwa katika mji mtukufu wa Makka. Katika mambo ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alihukumu katika kutoa mwelekeo katika baadhi ya mambo ambayo wenyeji wa Makka walikuwa nayo ni hukumu ya kwanza, hukmu fi ibni Walidata Zam'a. Zam'a ni father in law wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bamkwe. Na Zam'a alikuwa na binti ajulikana kama Sauda, na Sauda ndo mke wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Khadija radhiyallahu anha, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwoa Sauda binti Zam'a. Sasa Zam'a alikuwa na pia mtoto mwingine wa kike, mtoto wa pili mwingine wa kike. Lakini huyu mtoto wa pili wa kike ilitokezea fitna kubwa kuhusiana na babake. Je, babake ni Zam'a ama ni mwingine? Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu ni katika masahabi wakubwa, na ndugu yake Utba ambaye ni Utba ibn Abi Waqas, na huyu Utba ibn Abi Waqas alikuwa ni ndugu yake Saad ibn Abi Waqas, na Saad ibn Abi Waqas ni katika masahabi wakubwa. Na huyu Saad na Utba walikuwa tofauti. Huyu alikuwa ni Mwislamu, Saad alikuwa yuko karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni katika masahabi ambao waliobashiriwa janna. Na ndugu yake Utba ibn Abi Waqas alikuwa ni muovu, alikuwa ni kafir, alikuwa ni fajir, bali yeye ndo aliyempasua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpiga siku ya Uhud. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyempasua kichwa ni huyo Utba ibn Abi Waqas. Sasa mandugu wawili, lakini mwenendo tofauti. Na huyu Utba alikuwa na tabia ya kuzini, alikuwa na tabia ya kuzini. Sasa siku moja akaenda kazini na mwanamke wa Zam'a, na Zam'a ni father in law wa nani? Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akapatikana mtoto wa kike. Sasa Utba akamweleza ndugu yake Saad, akamwambia, mimi nataka uwe shahidi, nataka kujua kwamba nina mtoto na mtoto wangu mwana haramu, na nililala na mwanamke wa Zam'a. Na Zam'a father in law wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajulikana kwamba mtoto ni wake. Sasa hali kama ikaleta utesi. Saad alipoingia Makka akataka kumchukua mtoto wa ndugu yake, hata kama ni mwana haramu. Tuelewana, sio? Hata kama ni babake hakuwa Mwislamu, hata kama ni babake amezini, akataka kuchukua jukumu la mtoto wa ndugu yake. Sasa hali kama hii, Aisha radhiallahu anha asema kana Utba ibn Abi Waqas ahida ila akhihi Sa'd radhiyallahu anhu anna ibna Walidata Zam'a minni. Saad alipewa ujumbe na ndugu yake Utba, akamwambia, wamwona yule Zam'a ana binti yoitwa Walida, ana binti pale, yule binti minni ni wangu, japokuwa mwanamke ni wake, lakini mimi ndo nililala naye ni kazini, yule mwanamke akabeba mimba yangu. Sasa yule mtoto wa kike ni mtoto wangu, jua hivyo. Faqbidhhu ilaik, akamwambia ukienda Makka siku ukipata uwezo, huyo mtoto wangu mchukue umlee kwa niaba yangu. Mtoto mwanaharamu amezaliwa nje ya ndoa. Falamma kana am alfath, ilipofika fathu Makka, alipoingia Makka, akhadhahu Saad, akamchukua Saad, akasema hun ibnu akhi ahida ilayya fihi, asema huu ni mtoto wa ndugu yangu, hata kama ni mwanaharamu ni mtoto wa ndugu yangu, hata kama amezaliwa nje ya ndoa ni mtoto wa ndugu yangu, Na nilimwahidi ndugu yangu kwamba nitamlea huyu mtoto. Faqama Abd ibn Zam'a, na Abd akainuka. Abd ni ndugu yake Sauda, brother in law wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abd ibn Zam'a faqala akhi wa ibn walidati abi, huyu ni ndugu yangu na ni mtoto wa babangu. Wulida ala firashi, na alipozaliwa huu mtoto mamake alikuwa chini ya babangu, alikuwa chini ya babangu. Kwa hivyo automatically kama mtoto amezaliwa, mtoto ni wetu. Fatasawaqa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na Saad akimwangalia yule mtoto mtupu afanana na ndugu yake Utba, asema mimi nimetoa ahadi nitamlea huu mtoto na nimemwahidi ndugu yangu, japokuwa hakufa katika Uislamu, akaniambia niwe ni mwenye kuchukua jukumu hili, na leo nimekuja kutimiza ahadi. Kwa nini? Kwa sababu masahaba ridwanullahi alaihim hakuna kitu nzito kwao kama kuvunja ahadi. Maadamu ametoa kauli yatosha. Na kwa nini masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifanya bidii kutimiza ahadi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kutimiza ahadi. Na kwa nini walikuwa wanajichunga wasivunje ahadi? Kwa sababu ni sifa ya munafiki. Sasa wakawa ni aibu kusema kwamba mtoto amezini, lakini madamu amechukua ahadi, asema tupatieni mtoto. Sasa Abd ibn Zam'a akakataa, akasema no, sikupi, huu ni mtoto wetu, mtoto wa babangu, na alipozaliwa mama yake alikuwa chini ya babangu. Kwa hivyo vipi huu useme kwamba ni ndugu yako, mtoto wa ndugu yako? Katika kama hali kama ifatasawaqa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado akiwa Makka. Faqala Saad, ya Rasul Allah, ibnu akhi qad kana ahida ilayya fihi, huu ni mtoto wa ndugu yangu na nilichukua kauli nikamwahidi kwamba nitamlea huyu mtoto wake siku nikipata fursa kuingia Makka. Abd ibn Zam'a shemeji yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akhi wa ibn walidati abi, huu ni ndugu yangu na amezaliwa na mwanamke wa babangu. Wulida ala firashi, na amezaliwa katika firash akiwa chini ya hukumu ya babangu, kwa sababu mke wako leo firash ni yako, firash ni yako, godoro ni ya nani? Master bedroom ni ya mzee. Kuna mtu anaweza kuingia kalala katika master bedroom ya mke wako? Hasa hivyo ndo kusema firash, godoro ilikuwa ni ya babangu ya Rasulullah. Hasa vipi huyu mtoto alipozaliwa isemekane ni wa Utba na godoro, mwenye godoro ni babangu? Hali kama hii, fanadhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila shibhihi faraa shabahan bayinan bi'Utba. Ar-Rasul akamwangalia yule mtoto, akamwangalia yule kijana, akaona ya kwamba huyu yafanana na Utba. Akajua kweli Utba amezini, na Utba ndiyo aliyemtia mimba huyu mwanamke wa watu ambaye ilikuwa chini ya Zam'a na juu yake wafanana. Qala faraa shabahan bayinan bi'Utba, akaona wanafanana baba na mtoto. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-Rasul akamwambia, huwa laka ya Abd ibn Zam'a, ewe Abd shemeji, huu mtoto ni wenu, mchukueni. Kwa nini Mtume alihukumu hivyo? Akatoa hukumu akasema, alwaladu lilfirash walilahiri hajar, malipo aliyefanywa khiana mtu akipatikana mtoto atapewa yule mwenye godoro, atamwambia chukua kama wataka, atakuwa kama ni mtoto wako, hata kama maji ya mwanamume mwingine. Kama hutaki pia una ruhusa useme simtaki. Hasa option, maadamu huyu ndo mwenye kumiliki godoro, huyu ndo mwenye ndoa, basi first option priority anapewa mwenye kumiliki. Wauliza, wamtaka hu mtoto?
Tutakupa. Sio kama tuelewana? Ikiwa humtaki pia tutakuruhusu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa fatwa, akatoa mwongozo, akasema ya Abd ibn Zam'a huwa lak, mchukue huyu mtoto. Alwaladu lilfirash, mtoto ni yule anayemiliki godoro alfirash. Walilahiri hajar, na yule anayezini hukumu yake ni kupigwa mawe. Sijui kama tuelewana. Huyu amefanywa khiana, godoro ni yake, akapatikana mtoto, labda mtoto akaja akawa na mali akawa tajiri, mtoto atakana au yule mtoto akawa atakana mhudumie babake, atamhudumia babake mwenye godoro kama babake, ama atamhudumia yule ambaye aliyezini na mamake akazaliwa yeye? Atamhudumia babake mwenye godoro. Ndo baraka ya ndoa ndo hiyo, na hasara ya zina ni hiyo. Leo ukiwa kuna kesi wajua ya mtoto ambaye amekuwa mtu mzima na watu wamekhtalifiana, babake ni huyu ama babake ni huyu, babake ni yule mwenye ndoa anayemiliki godoro, na akiwa mkubwa ataambiwa mwangalie babako, na babake si yule ambaye mwenye maji, ikiwa kweli ni mwanaharamu. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo hii ni hukumu ilitolewa katika Makka. Je, yule mwenye kudai kusema kwamba huyu ni mtoto wangu na ni mke wa mtu amelala naye, ambaye wasema huyu ni mtoto wako, kumaanisha umezini, hanjo yapiga mawe mpaka kufa. Si bora nyamaze? Si bora nyamaze? Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema alwaladu lilfirash, mtoto ni yule anayemiliki godoro. Walilahiri hajar, na kwa yule anayezini hajar hupigwa mawe mpaka kufa. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo thumma qala li Sauda, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona huu mtoto lakini hafanani na nani? Na babake Zam'a, yafanana na Utba. Kwa hivyo kweli huyu maji ya nani? Lakini ili kumhifadhi mke wake Sauda binti Zam'a akamwambia, qala li Sauda binti Zam'a radhiyallahu anha ummi almu'minin ihtajibi minhu, weva hijab, huyu ni ajna, huenda akawa ni ajnabi kwako, kwa sababu akiwa ni ndugu yako mwanamke, akiwa ndugu yake mdogo ameingia za kumsalimia, sio kwa mkono, akambusu kwa kichwa, akaona uso wake, akaona nywele yake, hakuna shida, dadake mkubwa. Lakini Rasul akamwambia ihtajibi minhu, huyu weva hijab asikuone. Lima raa min shabahi biUtba fama raa hatta laqiya Allah. Huyu Walida mtoto wa Zam'a hakuwahi kuona uso wa dadake Zam'a mpaka kufa Sauda mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Rasul alimwamrisha afanye nini? Ajifinike, asikuone huyu. Ihtajibi minhu, vaa hijab na jilinde kutokana naye. Kwa nini? Qala lima raa min shabahi biUtba fama raaha hatta laqiya Allah, vile huu mtoto anavyofanana na Utba. Na kando na hayo hali ikawa hivi mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokufa na Sauda alipokufa, huyu kijana hajawahi kuona uso wa dadake. Imefahamika sio? Hukumu yangu hiyo ya kwanza. Katika tukio la pili iliyotokezea katika Fathu Makka ambaye ni lazima tuangazie ni mwanamke ambaye alikuwa Makka aliyekuwa na tabia uwizi akaiba. Hukmuhu sallallahu alayhi wasallam fi almar'ati as-sariqa, mwanamke ambaye alikuwa mwizi. Mwanamke huyu aliyeiba ni Fatima binti al-Aswad ibn Abd al-Asad al-Makhzumi. Na huyu Fatima babake al-Aswad ibn Abd al-Asad ni katika maadui wakubwa wa Uislamu. Aliuawa katika vita vya Badr pamoja na Abu Jahl. Na huyu Al-Aswad ibn Abd al-Asad kadhalika ana ndugu yake ambaye ni sahabi mkubwa kama vile Utba ibn Abi Waqas, ndugu yake Sa'd ibn Abi Waqas, familia moja, ndugu mmoja Mwislamu mmoja si Mwislamu. Sasa huyu Al-Aswad ibn Abd al-Asad alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Naye ni Abu Salama radhiyallahu anhu wa ardah. Abu Salama naye akafa, mke wake Ummu Salama akaja akaolewa na nani? Na Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sasa binti huyu Fatima, Aisha radhiyallahu anha asema anna huu mwanamke aliiba, na alipoiba ametoka kutoka kabila kubwa Bani al-Makhzum, na Makhzum ni kabila ambao walikuwa wakishindana na Bani Hashim, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hali kama hii ikawapelekea watu wa Makka wana wasiwasi. Sasa huyu kama ameiba atakatwa mkono, huu ni Quraish, she's not a slave, ni katika kabila kubwa tena Bani Makhzum kutoka Quraish. Aisha radhiallahu anha asema anna Quraishan ahammatuhum almar'ati almakhzumiyya allati saraqat. Quraish wakawa na wasiwasi na mwanamke wa Kimakhzum aliyeiba. Kwa nini walikuwa na wasiwasi? Kwa sababu wasiwasi wao ilikuwa, je, huyu atakatwa mkono? Walikuwa na wasiwasi kwa sababu walizoea kwamba mtu akiwa katika cheo cha juu akifanya makosa hafanyi lolote, kuna njia ya kupenya penya. Sasa lakini Uislamu umeingia Makka, usawa na uadilifu upo. Faqalu man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nani ataenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia huyu mwanamke just let it slide, hii pitishe, hii fanya chini ya maji mnavyosema. Na kila mmoja alikuwa asema, vipi mwanamke huyu msichana Kiquraish, Bani Makhzum, Fatima binti al-Aswad ibn Abi al-Asad al-Makhzumia, vipi au katwe mkono? Hasa hili jambo ikawa ni kitu kubwa kwa Quraish. How can she be punished? She's from Bani Makhzum family, ni katika royals. Jambo hili lakini kila mmoja akajiuliza, nani ataenda kumwambia Mtume hii pitisha kwa chini. Kila mmoja akaogopa. Kisha wakasema, waman yajtariu alayhi illa Usama hibbu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nani atakuwa na uwezo wa kumface Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia huu mwanamke asikatwe mkono, mwache? Wakasema kama kuna mtu ambaye yuapendwa ni Usama, Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, hibbi Rasulillah. Na twasema Usama kwa nini yuapendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Usama, Al-Hasan, Al-Hussein, hawa Ar-Rasul alikuwa akiwabeba akiwapenda kama watoto wake, wajukuu wake. Na Usama alimpenda kwa sababu amezaliwa na babake ni Zaid ibn Haritha. Na Zaid ibn Haritha ni kijana ambaye aliyekuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Makka. Bali Rasul alipochaguliwa kwa mtume, katika watu wa kwanza kuamini ni Zaid ibn Haritha. Watu wengi tunajua Abu Bakar, lakini tusahau Zaid ibn Haritha ni nani. Zaid ibn Haritha alikuwa ni slave, mtumwa, alikuwa ni mfanyikazi wa Khadija. Alipoolewa Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Zaid, huna kuzawadia huu mtoto wa kuhudumia wewe. Akawa yuko chini ya umiliki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla mtume kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Familia Zaid wakasikia kwamba kijana wenu amepatikana, alikuwa ameuzwa mwaka, yuko chini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Familia yake wakachanga pesa, wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema huu ni kijana wetu, ilitokezea vita baina sisi na kabila nyingine, wakamchukua kama slave wakamuuza. Kwa hivyo sema unachotaka tukupatie mtoto wetu turudishie. Rasul akamwambia mimi sitawachukulia kitu, kijana wenu huyu hapa mchukue na kitaka. Akaulizwa Zaid kabla Rasul kuwa mtume, akaulizwa Zaid, watakaje? Ambia sitaki kwenda na baba wala mama wala ndugu, afadhali nibakie na Mtume Muhammad sasa kabla kuwa mtume. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwachilia huru, akasema huu ndo firstborn wangu, mtoto wangu. Ndipo akaitwa Zaid ibn Muhammad. Kisha baadaye ikaja hukumu katika Qur'ani, wama Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah, badilisheni Muhammad siji yeye ni baba kwa wale aliowazaa. Ndipo na upande wa Zaid Mwenyezi Mungu akasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni watu kwa jina za baba zao. Ndio ikabadilishwa Zaid ibn Muhammad akaitwa Zaid ibn Haritha. Zaid akaoa, baadaye akamuoa mwanamke mmoja hujulikana kama Baraka. Baraka ni mwanamke wa Kiethiopia Kiafrika aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo alikuwa akimlisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mamake kufa, yeye ndo alikuwa akimwogesha, akimlisha, akimvisha. Hao wawili ambao wanampenda, huu ni kama mamake amemlea na huu ni kama mtoto wake. Wote wawili hao wakapata kijana yuitwa Usama. Sasa Usama ibn Zaid alikuwa akipendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hawakumfuata Abubakar wala Umar, wakasema hebu tumtumeni Usama, yeye ndio peke yake yuweza kumwambia Mtume kitu akakubali. Nafikiri sasa mmefahamu kwa nini walimchagua Usama, sio? Na Usama ibn Zaid kwa bahati, katika hali ya fitna ya munafiqin walitaka kumudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema kwamba huyu Usama ni mwanaharamu. Kwa nini? Kwa sababu hafanani na babake. Kwa sababu Zaid ibn Haritha alikuwa mweupe sana na Usama alikuwa ni kama mwekundu mwekundu hivi, brown ama chocolate. Sasa munafiqin wakasema kwamba wao hawezi kuwa baba na mtoto, vipi rangi tofauti? Lakini siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko msikitini na Usama amelala na Zaid amelala, wamejifunika, akaja mtu mmoja akaangia, hizi miguu zafanana, hawa wawili wahusiana. Ar-Rasul akafurahi kwa sababu hiyo ndo DNA wakati huo, rajul qafi. Kwa hivyo huyu ni kijana ambaye Ar-Rasul alikuwa akimpenda, ndio maana akaitwa, wakamfuata Usama wakamwambia, fakallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nenda kazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamzungumzisha, akamwambia Rasulullah, kuna binti huyu, unaje tumwache, najua ni familia yaheshimika na nini. Ar-Rasul alimbadilikia Usama, akawa mkali, akamwambia atashfa fi hadd min hududillah, atashfa hadda min hududillah, ewe Usama, waniambia nisifuate yale Mwenyezi Mungu aliyosema na mipaka Mwenyezi Mungu aliyoweka, wataka niaruke. Eti hivi wewe umekuwa ni mwenye kuniambia mimi nifanye hivyo? What are you talking about? Jambo hili likamshtua Usama, akajua makosa makubwa aliyofanya. Faqala Usama, istaghfir li ya Rasul Allah, e Mtume Mwenyezi Mungu, niombee Allah nisamehe, nimefanya makosa kukuamrisha wewe umuasi Allah, kukuamrisha wewe usifanye uadilifu, kukuamrisha wewe uvunje mipaka ambayo Allah ameweka. Niombee Allah nisamehe ya Rasulullah. Ar-Rasul alikasirika, akainuka. Thumma qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhatab, akatoa khutba, faqala ya ayuha nnas, enyi watu, innama dhalla man kana qablakum annahum kanu idha saraqa fihim ash-sharif tarakuhu wa idha saraqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd wa aymu Allah law anna Fatimata binti Muhammad saraqat laqata'a Muhammadun yadaha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, enyi watu sikizeni na munisikize vizuri, ya ayuha nnas, kilichowapoteza, innama dhalla man kana qablahum, kilichofanya waliokuwa kabla yenu wapotee ni kwamba miongoni mwa yale mabaya walikuwa wakifanya, annahum, kwa hakika wao walikuwa, idha saraka fihim sharif tarakuhu, akiiba mtu mwenye heshima anaojulikana familia, tarakuhu, wanamwacha wasema tusifate sheria, tusifate sheria. Wa idha saraka fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd, lakini akija mtu mwingine afanye kosa hilo hilo, lakini au ametoka kutoka familia duni ama kutoka community au ni maskini au ni madhaifu, aqamu alayhi al-hadd, wanasema lazima tufate sheria. Hiyo ndio ubaya wao. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Uislamu ni tofauti. Uislamu na dini ya Allah mambo ni tofauti, kiasi cha kuwa wa aimullah, na waapia, Lau anna Fatimata binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau Fatima, huyu mtoto wangu Fatima, mwanangu huyu, saraqat, angekuwa yeye ndo ameiba, laqata'a Muhammadu yadahu, mimi mwenyewe Muhammad ndo ningekata mkono wake. Kwa hivyo there is no special treatment katika kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Kuna aliyekuwa bora kuliko Fatima binti Rasulillah? Wacheni huyu mwanamke wa Kiquraish, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, binti yangu Fatima binti Muhammad akiwa ni mwenye kuiba, mimi mwenyewe ndo nitamkata mkono. Sasa hapo watu wakajua Quraish kwamba mambo ya kabila ama familia fulani, hiyo story imeisha. The game has changed. Mambo mapya, sheria mpya, mwenendo mpya. Akakatwa yule mwanamke Fatima al-Makhzumia, akaletwa mwanzo, mleteni, akakatwa mkono kwa kuiba. Baadaye akawa ni mwenye kumrudia Allah na akawa na tauba, na lakini na husemekana tauba yake ikawa ni nzuri, akawa ni mtu mustaqima, akabadilisha maisha yake baada hapa, lakini mkono ulikuwa tayari ushakatwa. Katika faida tupata ni kwamba man'u shafaati fi hududillah, hairuhusiwi kabisa kuwa ni mwenye kutafuta vijipenyo wakati amri ya Allah na sheria ya Allah imekuja. Lazima kupatikana usawa na uadilifu. Katika mambo ambayo ni muhimu lazima niyagusie ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam akawakataza hukumu ya nne, ya tatu afwan, tahrimuhu sallallahu alaihi wasallam bai'i al-khamri wal-maitati wal-khinziri wal-asnam. Wakakatazwa watu wa Makka wauze pombe, wauze maiti, wauze nguruwe na wauze sanamu. Na hii ni kwetu sisi sote mpaka qiyam saa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Makka asema, inna Allaha wa rasulahu harrama bai'a al-khamri wal-maitati wal-khinzir wal-asnam. Hakuna tena kuuza pombe, hakuna ruhusa tena kuuza masanamu, hakuna tena kuuza nguruwe khinzir, hakuna tena kuuza mnyama aliyekufa. Almaita ni najis, mbuzi amekufa hapo ama kondoo amekufa hapo, ukamuzia mtu kilichokufa, hakuna ruhusa kuuza. Mmoja akauliza, ya Rasulullah, araita shuhuma almaita fa innahu yutla biha as-sufun wa yudhanu biha aljulud wa yastasbihu biha an-nas. Je, huyu mnyama aliyekufa mafuta yake tuweza kuuza? Kama kondoo si ana mafuta, amekufa tukata ile mafuta tuweza kuuza? Kwa sababu ya tufaa, ile mafuta tuweza kuyayusha tukaitumia tukapaka naye katika safina. Mwajua safina sio jahazi baharini mkienda, ili ile maji ikipata mbao sana inaanza kuoza. Sasa upakwa hiyo mafuta ni kama varnish. Na zamani watu walikuwa wakitafuta matumbo ya papa. Papa mwajua? Shark. Watu wa Lamu wanajua, wanaacha ioze alafu ikiferment wanapaka katika ile boti ili isioze. Papa ni shark. Hasa sema Rasulullah, hawa waliokufa wanyama, je, tukitumia mafuta yao kwa sababu ina manufaa, tutaitumia katika kupaka jahazi, tutatumia katika kutengeneza kama mishumaa, tutie mafuta kama vile kerosene. Zamani watu walikuwa wakitumia hiyo mafuta kama kandili. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la huwa haram, hamna ruhusa, madamu maiti ni najasa ni haram. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, qatala Allahu al-yahud inna Allaha lamma harrama shuhumaha jamaluhu thumma ba'uhu faakalu thamana. Mwenyezi Mungu awaangamize hawa Mayahudi, wakikatazwa kuuza maiti walikuwa wakichukua ile maiti na mafuta wakikatakata wakiyayusha, kisha wakiuza ile mafuta wakiwa wakitumia ile pesa.
Yani Mwenyezi Mungu amewakataza, wanatafuta njia ya kufanya nini? Kuihalalisha. Katika hukumu ambayo ni muhimu tuiangazie, ambayo ilitokezea katika Fathu Makka ya mwisho, tahrimu sallallahu alayhi wasallam nikah almut'ati tahriman nihaiyan, tahriman nihaiyan. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikataza nikahul mut'a. Nikah mut'a ni nini? Nikahul mut'a ni maelewano baina mwanamume na mwanamke waoane kwa muda fulani kwa pesa ya kiwango fulani. Mut'a ni ndoa ambayo ni halali, waenda kumwoa mwanamke, lakini waambie angalia, mimi niko hapa miaka miwili, kwa hivyo miaka miwili tu basi, nawe kama unioa miaka miwili na mimi nipatie milioni 1. Sasa wanakubaliana kwa muda na kwa wakati na kwa pesa, na wanafungisha nikaha. Hii hujulikana kama nini? Muta. Zina ilikatazwa, lakini muta ilikuja stages mpaka ikakatazwa, wakatazwa katika Ghazwati Khaybar, kisha Makka wakaambiwa muta ya Rasulullah, wakafanya siku tatu, kisha Rasul akaambia haifai, Allah amekataza mpaka siku ya Kiyama. Narudia tena, nikahul mut'a yani min atamattu, you are enjoying each other, kuna masalih. Mathalan, wewe ni mwanafunzi umeenda kusoma nje ya Kenya, umeenda kufanya masters miaka miwili, ukaenda mathalan Malaysia, na kule huwezi kurudi kwa sababu mwanafunzi wewe, miaka hiyo miwili utakaa bila mke. Kwa hivyo tafuta mwanamke kule Kimalaysia, wamwambia mimi miaka miwili niko hapa, tuoane kwa muda miaka miwili. Na yule mwanamke akwambia sawa, mimi nipatie dola 2,000 ama dola 10,000. Sawa sawa, mkakubaliana. Zamani ilikuwa inakubalika katika Uislamu, lakini baada ya fathu Makka ikakatazwa haramu nihaiyan. Ilikuja ikakatazwa, ikaruhusiwa, ikakatazwa mara ya mwisho tena. Ar-Rasul fi fathi Makka ahalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikah al-mut'a. Walipokuja Makka wanaume wakawa wameoa wanawake kwa muda siku ngapi? Siku tatu. Thumma ba'da thalathati ayamin harramaha, baada ya siku tatu ar-Rasul akasema imekatazwa. Faqad rawa Imam Muslim fi sahihi wa Imam Ahmad fi musnadihi an ar-Rabi' ibn Sabra an abihi annahu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an mut'ati an-nisa'i yawm al-fath, amekataza mut'ata, watu kufanya mut'a na wanawake siku ya fathu Makkah. Hii ni hukumu hasa ilikuja katika hali ya waumini walipokuwa Makka, na ikawa baada hapo hairuhusiwi tena kufanya mut'a. Katika hadithi nyingine ya Rabi' ibn Sabr al-Juhani anna abahu hadathahu annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam siku ya Makka. Faqala ar-Rasul, akasema ya ayuha nnas, enyi watu, inni qad kuntu adhintu lakum fil istimta'i min an-nisa, nilikuwa nimewaruhusu kufanya istimtaa ni mut'a kwa wanawake. Wa inna Allaha qad harrama dhalika ila yaumi alqiyama, Allah ameharamisha mpaka siku ya Qiyama. Alimamu Baghawi rahimahullah asema ittafaqa alulama ala tahrimi nikahi almut'a wa huwa kalijma'i baina almuslimin, tumekatazwa na ni ulama wamekubaliana, lakini kuna kundi moja ambao hufanya mut'a mpaka sasa, Mashia. Mashia wanafanya mut'a mpaka sasa. Wakija waambia mimi niko Nairobi, baridi siku saba siwezi, toane siku saba. Akiwa siku saba, baada ya siku saba unaachana, mnaenda naye, ni haramu. Bali katika mambo ya kustajabisha ni kwamba katika sababu ya ushia kuenea katika nchi za Kiafrika ni muta, ni muta. Wanamkuja kumletea msichana mdogo kutoka nchi zao na kumletea kiongozi wa kabila katika nchi za Kiafrika, ambia huu msichana mdogo moe muta siku 10 ama miezi 3. Mzee akiambiwa hivyo atafanya nini kama hamuogopi Mwenyezi Mungu?
Baadaye asema hii ndio dini, angalia rangi yangu na rangi yake. Msichana mdogo kwa sababu ya shahwa, mzee afanya nini? Anaanguka nayo. Astaghfirullah. Sasa mzee ameingia kwa box na jamaa wote katika ile kabila yake, na watu wanaanza kufuata. One of the reasons ya ushia kuenea Afrika ni mut'a. Now we've seen cases in Western African countries, Gharb Afrika kwa hivyo. Waletewa msichana kutoka Iran, waletewa msichana mdogo kutoka Lubnan, waambie haya, huyu hapo. Wataka siku ngapi? Ukimwangalia waambie huyu kama siku 28 imenitosha. Aib. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikataza, lakini wao bado hawajafuata hizi. Aisha radhiallahu anha alipoulizwa na ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Ubaidillah ibn Abi Mulaika mwanafunzi alikuja akamuuliza, saaltu Aisha radhiallahu anha an mut'ati nisa, nilikuja kumuuliza Aisha juu ya mut'a kwa wanawake, je, hukumu yake vipi? Faqalat, akasema, baini wa bainakum kitab Allah, baina nyinyi na wewe ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuangalie Allah amesema nini katika Qur'an. Wa qara'at hadhihi al-aya, akasoma aya hii, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah aliposifu watu wa peponi wanahifadhi tupu zao, bimaana tupu zao wanahifadhi, hawatoi shahwa. Shahwa haitoki ila kwa njia mbili, ima ni mke ama ni mtumwa ambao wakati huo walikuwa na slaves. Hakuna njia nyingine. Faman ibtagha waraa dhalika ma zawajahu Allahu au malakahu faqad ada. Na mtu ambaye atakayekaa na mwanamke kwa ahadi siku 6, siku 7 au siku 20, wakakubaliana upande zote mbili, basi hii itakuwa si ndoa. Na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa khalifa, kuna baadhi ya watu wakasema, hii mut'a labda bado inaruhusiwa, mut'a hii bado inaruhusiwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu fi Sunan Ibn Majah, asema lamma wuli Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu khataba an-nas faqala, Umar ibn Khattab alipochaguliwa kuwa khalifa aliwahutubia watu akawaambia, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam adhina lana fil mut'ati thalathatan thumma harramaha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitupatia ruhusa mut'a siku tatu tulipokuwa Maka, kisha baadaye ikashuka hukumu ikaharamishwa. Wallahi la a'lamu ahadan yatamatta wa huwa muhsan illa rajamtu bilhijar, na hapa kwa jina Mwenyezi Mungu, mimi si ni khalifa, hukumu ni hii, asitokezee mtu akasema mimi nafanya mut'a na mwanamke na ili hali yeye mwenyewe ameoa. Nikimpata mtu kama huyo nitampiga kwa mawe mpaka kufa. Hukumu ya mtu alifanya nini? Aliyezini. Illa an yatiyani bi arba'atin yashhaduna anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ahallaha ba'da idh harrama, illa yule anayefanya hivyo, anayeenda kufanya mut'a na ameoa, akitaka nisimfanye hivyo, basi aniletee mashahidi kwamba Rasul alibadilisha tena. Kumaanisha hakufanya nini? Hakubadilisha. Wallahu ta'ala alam. Katika kumalizia Fathu Makkah, kuna jambo muhimu lazima niangazie. Asema Sheikh Muhammad Al-Ghazali kuhusiana na Yom Fath, akirudi mtu nyuma kuangalia namna Waislamu walivyokuwa kabla Fathu Makkah, mateso, waliouawa, waliopigwa, kuna watu hawakushuhudia furaha hii siku Makka iliingia katika mikono ya Waislamu. After 20 years, kuna people they never witnessed. Mus'ab ibn Umair, Hamza ibn Abd al-Muttalib, Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, she never witnessed. If anything but aliyoshuhudia mateso mateso mpaka akafa. Kuna baadhi ya mambo katika maisha yako huwezi kushuhudia, labda Allah yukutumia wewe kupanda mbegu peke yake.
na faraja hujui. Huenda sisi tulioko hapa tusishuhudie kuona Masjid al-Aqsa imeingia katika mikono ya Uislamu. Maybe we'll never see. Lakini tulete sababu ya nusra kupatikana. Ingekuwa Hamza hajajitolea mhanga, Khadija angekaa angesema simsaidii Mtume Muhammad. Mus'ab angesema mimi sifanyi da'wa Madina. Vita hii ilitoka kutoka Madina kuja Maka, na mtu wa kwanza aliyetuma ni Mus'ab. Na alipokufa kulikuwa na hali ya umaskini kiasi cha kuwa akilazwa hivi, akifinikwa, ile nguo ni ndogo na ni fupi, ikivutwa kwa kichwa miguu yaonekana sanda, ikivutwa chini uso unaonekana. Mwisho masahaba akamfinika kwa uso na kwa miguu akaika majani. He never witnessed this victory. Hawakushuhudia. Ndipo Sheikh Muhammad Al-Ghazali asema wa fi yawm al-fath qad tarji'u bina adh-dhikriyat ila rijalin lam yashhadu hadha an-nasr al-mubin. Katika siku ya Fath ukikaa ukiangalia waweza kukumbuka watu ambao hawakushuhudia hii nusra, hawakuona kwa macho yao. Walam yasma'u sauta Bilal yarinu fawqa dhahri al-Ka'bati bishi'ari at-tauhid, wala hawakushuhudia yawma fathu Makka kwamba Bilal aliyekuwa akiudhiwa amesimama juu ya Kaaba akisema hayya ala salah, hayya ala al-falah, akisema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. They never witnessed, hawakuona mambo haya. Walam yaru al-asnama makbubatun ala wujuhiha musawatun birrughami, walam yaru ubadaha al-aqdamin waqad alqaw as-salam wattajahu ila al-islam. Wala kuna watu waliojitolea mhanga lakini hawakushuhudia masanamu zikiangushwa, na wale waliokuwa wakipinga Uislamu wanakuja kwa makundi kuingia katika Uislamu. Kumwona Abu Sufyan amekuwa Muislamu, adui mkubwa wa Uislamu, amejiunga katika Uislamu. Ikrima ibn Abi Jahl amejiunga katika Uislamu. Hawakuwahi kuona wala haikuwajia kwa akili. Innahum qutilu au matu ibani alma'rakati at-tawila allati nashibat baina al-imani wal-kufr. Na hao waliaga, ima walikufa ama waliuawa. Walikufa kama alivyokufa Khadija au waliuawa kama alivyouawa Mus'ab. Walakin an-nasra alladhi yajni al-ahyaa thimaruhu al-yawm lahum fihi nasibun kabir. Lakini hiyo nusra iliyopatikana yawm al-fath, wao pia wako na thawabu yao, because wao ndo waliweka foundation, waliweka msingi. Wajazahum alayhi makfulun inda man la yadhlimu mithqala dharra, na malipo yao iko kwa Allah. Siku watu walienda kuikomboa Makka, na wao pia wako na thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ndo waliweka misingi, waliweka foundation. Na hivi ndo ilivyo katika da'wa, na hivi ndo ilivyo katika umma. Kuna mambo ambayo hutawahi kuyashuhudia kwa macho yako, lakini je, ulisaidia katika kuweka msingi ili siku nusra ikipatikana wewe pia uwe na thawabu yako? Ni aibu, ni aibu kwa mu'min, hamu yake ni kula, kulala, mke wake, watoto wake, basi. Aibu. You only live for food and sleeping and sex with your wife and children. Tofauti gani baina yeye na hayawan? Mnyama hula, hulala, hufanya tendo la ndoa. Sasa wewe una tofauti gani na hayawan? Hujawahi kufikiria hii dini ni nusuru vipi? Niweke msingi gani? Nichangie katika Uislamu vipi? Have you ever asked yourself? Ili kesho nusra ikipatikana na wewe pia una thawabu kwa sababu umechangia. Tuombe Allah tufahamishe. Makka ilipoingia katika dini ya Kiislamu, au afu Makka ilipoingia katika mikono ya Waislamu na Quraish wakaingia katika dini ya Kiislamu, ndilo Lilikuwa sababu ya watu kuingia fi dini llahi afwaja. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu wote walikuwa wamezunguka Jaziratul Arab, Arabian Peninsula, walikuwa wanangoja kuangalia vita hivi vya Quraish na Muhammad itaishia wapi. Kila mmoja akuja akisema kana lifathi Makka atharun amiqun fi nufusi al-arab wadhalika annahum kanu yatarabbasun natijati as-sira' baina al-muslimina wa Quraish. Falamma intasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Quraish dakhala an-nasu fi dinillahi afwaja. Waarabu wote walikuwa wataka kuangalia vipi hali itakavyokuwa, itaisha vipi vita hivi baina Waislamu na Quraish. Na Amr ibn Salama asema annahu qala kanat al-arab talawamu biislamihim al-fath fayaqulun utrukuhu wa qaumah. Walipolinganiwa katika Uislamu wakasema tusiingilie, tumwache Muhammad na watu wake. Fa innahu in dhahara alaihim fahuwa nabiyyun sadiq, ikiwa atawashinda na atakuwa na nguvu juu yao kweli, basi huu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mkweli. So ile litmus test kujua kwamba huu ni mtume ama si mtume, waangalia nani atakayeshinda mwisho. Falamma kanat waqa'atu ahli fath badara kullu qaumin biislami, alipokuwa Mtume sallam ni mwenye kuikomboa Makka ikaingia katika mikono yake, basi wote mbio wakakimbia katika Uislamu, wakajua kwamba kweli huyu ni mtume na huyu ni mkweli. Basi Ibn Ishaq asema wa inma kanat al-arabu, kwa nini Waarabu walikuwa wakiwasubiri Quraish kuangalia kama watashindwa? Kwa sababu Quraish ndo imamu ya Waarabu wote. Wadhalika anna Quraish kana imamu nnas, Waarabu wote walikuwa wakiongozwa na Quraish. Wa ahlu bait al-haram, na pia Makka al-haram ilikuwa katika mikono ya Quraish, ni viongozi wao. Sababu ya pili, haram ilikuwa katika mikono yao, anaye control haram amecontrol kila Waarabu wote. Jambo la tatu, wasaria walad Ismail ibn Ibrahim alayhim assalam, na wao walikuwa ni watoto wa Ismail alayhi salam. Quraish wanamrudia Ibrahim, na viongozi wa Waarabu wote walikuwa wanasema Waislamu wakiweza kuwashinda Quraish basi wameshinda Waarabu wote. Hilo ndo likapelekea watu wakaingia fi dinillahi afwaja. Alipokuwa Mtume saa sallam ni mwenye kutoka mji wa Makka na Allah amempatia nusra, habari zikamfikia kuna watu kutoka mji ya karibu ya Taif walikuwa wataka kuja kumvamia. Watu wa Taif walipoona kwamba Makka imeingia katika mikono ya Waislamu, wakataka kwenda kuwasaidia Quraish. Na wao hawana habari Quraish wamefanya nini, wameingia katika Uislamu na wameshindwa. Hili likapelekea Rasul SAW sallam kujiandaa kwa vita, na vita hivi ikajulikana kama Ghazwati Hunain. Ghazwati Hunain. Lakini vita hivi vikawa ni vita tofauti na vita vingine vyote, kwa sababu Waislamu walikuwa wako sawa kiidadi, walikuwa wako sawa kimali, walikuwa wako sawa kisilaha, wanawashinda maadui. For the first time Waislamu walikuwa wengi kiasi cha kuwa Waislamu wakaona kwamba hii tushawashinda. Wakifika pale wakapigwa, wakapigwa, wakashindwa. Allah akawafundisha adabu, akawaambia nusra yenu haitoki kwa nguvu zenu, zinatoka kwa nani? Kwa yeye. Wakarudi nyuma, wakajirekebisha, wakarudi wakapigana nao, wakawashinda mara ya pili. Kwa hivyo inshallah darsa inayokuja tutaangazia Ghazwati Hunain. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.